Yesu akasema, amin amin nawaambia, kama wewe utaamini bila kuona, una heri. Amin amin nawaambia, kama utaamini wewe bila kuona, una heri. Lakini kinyume cha heri ni kwamba ole wa watu wale ambao hawataamini mpaka washuhudie. Tomaso alikuwa ameambiwa kwamba Yesu amefufuka, jambo ambalo sio kwamba ndio anasikia wakati huo kwa mara ya kwanza, kwa sababu Yesu alipokuwa na wanafunzi wake aliwaambia nitakufa na nitafufuka. Wote, hata Tomaso alisikia, lakini hakuelewa yale maneno ambayo Yesu aliwaambia. Akawa asiyeamini. Ndugu zangu, ni hatari sana wewe ukikaa ndani ya jamii ya Wakristo na ukawa usiamini. Tomaso alisikia maneno Yesu aliyoyasema kwamba mimi nitasulubiwa na nitakufa na siku ya tatu nitafufuka. Hilo alilisema wakati mara nyingi, na wanafunzi wake wakiwa wanatembea na yeye, Yesu akasema. Kwa hiyo halikuwa jambo geni, lakini Yesu alipowatokea wanafunzi wake, Tomaso hakuwepo, na kwa sababu hiyo wakamuona wanafunzi wale waliokuwepo alipofufuka, na wakafurahi kwa sababu Yesu amefufuka. Lakini wakapeleka habari kwamba Yesu amefufuka, wakamwambia. Wa kwanza waliyemwambia ni mwanafunzi mwenzao kwamba Yesu amefufuka. Akasema, mimi bila kuona na kumgusa pale katika alama za misumari, mimi sitaamini kabisa. Yaani akakataa. Sasa hilo ni la ajabu, ni ajabu sana. Sasa kumbe katika mambo ya Mungu, imani ndiyo inayofanya kazi katika foundation zote za mambo ya kiroho. Yaani unaposema mimi ni mtu wa kiroho, lazima mambo ya miujiza ndiyo utaishi nayo. Sio mambo ya kuona, sio mambo ya kushika, lakini ni mambo ya kuamini kwamba Mungu atafanya hata kama hujaona, na kuhakikisha kwamba hiki kitatokea. Ni swala la kiroho. Swala la kiroho linakwenda bila sight, yani bila kuona. Unaamini, unasema. Ndio maisha ya mtu wa kiroho. Ni maisha ya imani, ya mambo ambayo hayaonekani. Ndio mambo ya watu wa kiroho. Na kwa sababu hiyo basi, sasa tunaona hapa asili ya mwanadamu. Asili ya mwanadamu mpaka kitu aone hivi kwa macho yake ndio aamini kwamba hicho kitu kipo au ni asili, kwamba kitakuwepo, kinawezekana, lakini otherwise kama hakipo mahali pale, basi ina maana kwamba hicho kitu hawezi kuamini kwamba kitatokea. Na sasa hivi ndio mahali kanisa lilipo. Hali ya kimwili ya kibinadamu, with no faith, bila imani na bila kuamini, Yale mambo ya kiroho ambayo Yesu amesema. Mambo ya kiroho unaamini, unakuwa heri. Unapoacha kuamini, unakosa uheri wa baraka za Mungu. Una struggle, unakuwa mtu wa shida, unakuwa mtu wa matatizo. Shetani ana mpango sana wa kuharibu imani yetu na kutuvuruga. Shetani ndio mpango wake. Siku moja, njoo Noe hapa. Siku moja niliamua kwamba mbona watu wanaletwa hapa Jumapili asubuhi, tunaomba gari, tuna mgonjwa. Hasa nikaona huu ni mchezo wa shetani na huu utakoma. Mtu akija namwambia kaa hapo, tukimaliza ibada nitakupa msaada, lakini sisi ibada kwanza, tutaanza ibada kwanza, baadaye ndio mambo mengine.